Bana, leo vita ya Singida Big Star dhidi ya Young Africa ni kubwa. Nipo na Alpha Bonge. Alpha, una kitu gani leo kwa Yanga kwanza?
Bwana, wananiita Alpha Bonge Billionaire, international comedian. Bwana, leo Yanga tuko hapa kwa lengo moja tu.
Mimi nipe kwanza raza ya Yanga leo. Umeandalia nini?
Wanakwambia kwanza kuna nyimbo ya Yanga nimeandaa official inapatikana Boomplay inaitwa Yanga Afrika. Yanga Afrika mbele daima mbele mbele. Yanga Afrika mbele daima mbele mbele. Napenda unavocheza we Mayele, napenda unavocheza we Mayele, napenda likienda, napenda uki wewe. Hatari yake namna hiyo.
Huyo Mayele.
Hiyo hatari zaidi.
Hiyo ni salamu kwa Mayele.
Mayele, unajua Mayele bwana ni mchezaji mmoja juzi kwenye mechi ile ya Marumo mimi nilikuwa najua Kisinda anakimbia zaidi ya Mayele.
Ya Marumo Gallants.
Kumbe Mayele anakimbia zaidi ya Kisinda. Yaani kule kwenye mwili wa Mayele kuna Kisinda wawili.
Kwenye mwili wa Mayele?
Kuna Kisinda wawili.
Kumbe alikuwa anaficha radha.
Yule Mayele ana balaa jamani. Haswa nawaza, unajua sasa hivi mashabiki wa Yanga tunawaza sana Mayele akiondoka nakuja nani? Kwa sababu shirikisho zima hatujamuona mtu kama Mayele kwenye ile kombe.
Mlipotembea wachezaji wote hamjaona kufikia nani.
Hatujaona kwenye shirikisho, lakini Mheshimiwa Hersi yuko vizuri. Engineer yuko vizuri, atatembea. Yule anatembea dunia nzima, pande zote anatembea yeye.
Alichokifanya Mayele katika mechi dhidi ya Marumo umesema hukutegemea kukiona. Unamwona wapi Mayele dhidi ya USM Alger tarehe 28?
Kwanza siku hiyo Mayele namuona na hat-trick.
Hat-trick.
Hat-trick Mayele.
Ngapi?
Yaani magoli matatu lazima ashinde Mayele hiyo siku. Yule jamaa Chivavelo yule ambaye anajipa matumaini kwamba atapata ufungaji bora, hawezi kumfikia Mayele.
Ana moto. Ana moto yule.
Mayele ana assist 2, ana goli 6. Mpaka hapo kashapigwa bao. Ukiachana na hivyo, mechi hiyo ya nyumbani lazima ashinde. Ya kule ugenini anashinda moja tu.
Kama alichofanywa Rivers
Yaani kiufupi Mayele anamaliza na magoli 10.
katika shirikisho.
Shirikisho anakuwa na magoli 10. Hiyo shika nakupa hiyo, baki nayo. Alafu utanitafuta.
Siri umeniibia Alpha.
Yaani Mayele anachukua mfungaji bora, magoli 10 na mchezaji bora yeye.
Furaha aina gani ambayo mnayo baada ya kukusanya kombe lakini mmevuka hatua ya fainali katika kombe la shirikisho barani Afrika? Mnajisikiaje wananchi?
Kiufupi kwanza nipende kuambia mashabiki wa Yanga pamoja na Simba au mashabiki wa mpira kwa ujumla. Yanga tulikuwa katika kilio takriban miaka 4. Sasa Mwenyezi Mungu ametusikia, uongozi umekaa vizuri, kila kitu kimekaa vizuri. Basi sasa hivi tuna furaha mno. Yaani mcheza shabiki wa Yanga sasa hivi anaweza kukaa wiki nzima hajala. Fresh. Yaani fresh akaenjoy.
Hausikii njaa?
Hamna. Yaani ukiangalia pale juu umeona watu wamekaa kwenye jua. Wale ni mashabiki wa Yanga wamekaa kwenye jua.
Naungui.
Yaani hawaungui kwa sababu Yanga inafanya vizuri. Hasa unafikiri kuna kolo anaweza kukaa kwenye jua namna ile? Huwezi kukubali. Yaani hakuna mshabiki wa Simba anaweza kukaa vile akavumilia timu mbovu afu kae vile juani. Yaani mimi hapa naweza nikacheza kuanzia sasa hivi mpaka kesho tena nipo hapa na nisilipwe nisipate chochote nikaona fresh.
Uongozi wenye rais kijana ni maua mengi ambayo watu wengi wamempongeza rais wenu Engineer Hersi kwa ambayo ameyafanya. Pengine yapi ambayo mnamwomba engineer aweze kuyaboresha zaidi ili furaha hii iendelee? Misimu miwili mfululizo mmeweza kukusanya ubingwa wa ligi kuu bara. Kipi ambacho mnakitamani msimu ujao?
Cha kwanza mimi kama Alpha Bonge namuomba Mheshimiwa Hersi kwanza maintain status. Kwa maana kwamba hii status iliyokuwa sasa hivi aliyokuwa nayo yeye, unajua Tanzania yeye ndo anaonekana mtu ambaye ana search vizuri wachezaji. Na nimepata taarifa kuna Simba wataka kumuiba lakini hawawezi. Iko ndo cha kwanza. Lakini cha pili zaidi cha kumuomba Mheshimiwa Hersi akae na uongozi vizuri, bajeti iwe nzuri. Yaani kama sasa hivi tulikuwa kwenye bajeti ya asilimia 50, basi iongezeke iwe 55 ili waje watu zaidi ya kina Mayele. Tumeona kwa wenzetu Simba walimuuza Chama Miquissone, watu walionunua afadhali ya wengine, umeona ile ikawapa athari kubwa ambapo imewapelekea mpaka sasa hivi wanajilaumu. Hivyo nimuombe engineer akae vizuri na uongozi wa Yanga, bajeti iongezeke. Kama ilikuwa ni asilimia 50 kwa ajili ya kutafuta wachezaji, basi iwe 55 kwa lengo la kwamba tuongeze watu wazuri zaidi ya kina Mayele.
Ongea na mashabiki wa klabu ya Simba, watani wenu, salamu zenu ni zipi kuelekea nafasi kubwa ambayo sasa hivi mliopo?
Naomba niongee na mashabiki wa Simba kwa aina mbili. Aina moja ya ushabiki. Nyie hamjui mpira, timu yenu mbovu, poleni. Makolo pien ya kwanza. Aina ya pili ya kuongea na mashabiki wa Simba, sasa hii naongea sasa kwa uhalisia kwamba jamani, Simba ndugu zangu, msijali, huu ndo mpira. Ukiona timu imepata hitilafu sehemu fulani, basi ujue kuna kosa mmelitenda. Mimi ni washauri tu mashabiki wa Simba, msiitukane timu yenu, msidharau, msiwafanyie kitu chochote. Ila jueni tu uongozi umekaa chini sasa hivi, lazima wanatafakari.
Kitu gani Yanga wamewazidi, kitu gani kimewafanya wamisi makombe yote. Kwa hiyo wazidi kuwa na imani, ila watoe positive nini comment ambazo zitawapelekea uongozi wao kufanya vizuri zaidi. Ni hayo tu. Hatari sana.